Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Habari na karibu katika SuraYaTanzania leo siku ya 21 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Mimi ni Innocent Mashauri. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ameishukuru kampuni ya Taifa Gas Tanzania kwa kukabidhi mashine maalum zenye dawa ya kunyunyiza kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Mheshimiwa Ndugai amesema kuwa mashine hizo zitatumiwa na wabunge, watumishi wa ofisi ya bunge na wageni maalum watakaokuja bungeni. Kamati mbili za kudumu za bunge zinawaalika wadau kutoa maoni yao kwa njia ya barua pepe kuhusu miswada mitatu ya sheria iliyosomwa bungeni kwa mara ya kwanza tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2020 wakati wa mkutano wa 18 wa bunge. Miswada hiyo na kamati zilizopelekwa ni kama ifuatavyo: Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za mwaka 2020, kamati ya kudumu ya bunge ya kamati na sheria. Kipengele B ni muswada wa sheria ya afya ya mimea wa mwaka 2020, kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji. Na kipengele C ni muswada wa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa bahari kuu wa mwaka 2020 kutoka kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji. Maoni kuhusu miswada tajwa yawasilishwe kwa katibu wa bunge kwa njia ya barua pepe kupitia anwani zilizotajwa. Hospitali ya Taifa Muhimbili imeanza kusambaza mavazi maalum ambayo ni sehemu ya mavazi ya watoa huduma PPE kuvaa ili kujikinga wakati wanatoa huduma kwa wagonjwa wenye maambukizi mbalimbali ikiwemo COVID-19 kwa kamati za dharura za jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi wa huduma za uuguzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Bi Zuhura Maona amesema kuwa baada ya kujadiliana na serikali, bei elekezi itakuwa shilingi 50,000 kwa kila vazi moja. Manispaa ya Kinondoni imenunua mavazi 15 yenye thamani ya shilingi 750,000, Ilala mavazi 20 yenye thamani ya shilingi milioni 1, huku manispaa zingine zikiendelea kulipia ili kupata mavazi hayo.
Kama mlivyosikia kwamba Muhimbili, Hospitali ya Taifa Muhimbili imeweza kuzindua vazi la PPE kwa ajili ya wahudumu wa afya watakaokuwa wanauguza wagonjwa wenye maambukizi ya COVID. Leo tumeanza rasmi kusambaza vazi hili kwa watumiaji wa hospitali au manispaa ya Dar es Salaam, na kama mnavyoona leo hii tumeanza na wenzetu wa manispaa ya Ilala pamoja na Kinondoni, na tunawauzia kwa bei elekezi ambayo tumepewa na serikali shilingi 50,000 kwa kila pack. Tunategemea manispaa nyingine zitaendelea kuja na tunajipanga kama hospitali. Tunajua mahitaji ni makubwa sana, na sisi tunajaribu kuangalia kujipanga ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko kwa sasa hivi.
Kwa sasa wanaanza na vituo vilivyopo katika manispaa ya jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine itafuata, alisema Bi Maona. Amesema kuwa mahitaji ni makubwa katika mikoa mbalimbali, hivyo kwa sasa Muhimbili imejikita katika kuongeza uzalishaji ili kukidhi mahitaji. Mapema wiki iliyopita Muhimbili ilizindua vazi hilo maalum lililoshonwa na wataalamu wa Muhimbili kwa kutumia malighafi za ndani ya nchi, lengo likiwa ni kukabiliana na upungufu wa bidhaa hizo duniani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi Aprili 22 mwaka 2020 katika maombi ya kitaifa ya kuombea nchi dhidi ya janga la COVID-19 yatakayofanyika katika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam. Maombi hayo yataongozwa na viongozi wakuu wa madhehebu ya dini ikiwa ni mwendelezo wa maombi ya siku tatu ambayo yalitangazwa na Rais Magufuli kuanzia Aprili 17 mpaka 19. Viongozi wachache watahudhuria maombi haya kuwakilisha wananchi ikiwa ni katika hali ya kuchukua tahadhari ya maambukizi. Hivyo wananchi wameombwa kufuatilia maombi haya wakiwa katika maeneo yao kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na hii ni SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital. Naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.